Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na utakuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Elizabeth Michael, tupo na Lulu Riz Michael kama anavyojiita kwenye page yake ya Snapchat, ni official Riz Michael. Ameweza kuposti bana hapo kuna video fulani hivi akiwa anasafisha miwani yake na akarusha vijembe kwa wale wote ambao wanasafisha miwani kwa kutumia kuna watu wengine wanaipumulia miwani, ukungu wa mdomoni ule ukishatoka ndio wanasafishia miwani, inakuwa safi afu anavaa. Sasa yeye bana anakuambia kwamba jamani, tafuteni pesa. Miwani huwa haisafishiwi kwa ukungu wa mdomoni. Unatoa ukungu wa mdomoni, umekuwa mlima Kilimanjaro wewe unatoa ukungu. Kwa hiyo inabidi utumie kuna maji yake special ya kusafishia miwani. Kwa maana yake anarusha vijembe kwa watu, anaambia tafuteni pesa, tafuteni pesa jamani, tuendelee kutafuta pesa jamani. Kila mmoja sasa hivi hii kauli ya kutafuta pesa nadhani karibia watu wote wanakuwa wanaiongea. Ukienda sehemu yoyote tafuta pesa wewe. Siku hizi bana watu hawafanyi hivi na hivi, tafuta pesa hiki na hiki, tafuta pesa. Kwa pesa kiukweli ndo kitu cha msingi, na ukiwa na pesa sasa hivi katika dunia hii unafanya kile kitu ambacho unakitaka wewe. Unaishi maisha ambayo unataka wewe, unajipangia uishije hivyo. Kwa hiyo pesa ndo kila kitu. Fanya yote, fanya zunguka kote, usijisifie nimeshafika China, nishaenda Taiwan, nishaenda si Marekani, nishaenda wapi Hong Kong, nishaenda huna mia, utaongea nini? Hata kama ushazunguka dunia yote huna pesa, tutakuaminije? Lakini ukiwa na pesa, alafu kasema kwamba nimeshatembea mimi, nimeshaenda Brazil, nikakaa kule na kina Neymar, nikaenda Argentina, nikakaa na Lionel Messi. Kwa hiyo watu wanaamini, wanasema yes, huyu jamaa ana pesa, itakuwa ni ukweli. Lakini ikiwa huna pesa ushatembea, haina maana. Sasa mwanadada Elizabeth Michael ameweza kupost hiyo video, mtu angalie kwanza. Kama kuangalia akaja kusema kwamba tafuta hela, mawani asafishwi na ukungu wa kinywani, afa akacheka. Ukitaka kusafisha mawani ni cheki tu mimi, utajipatia namna ya kusafisha mawani. Tafuta pesa, mawani yasafishwi kwa ukungu wa kinywani. Tafuteni hela jamani, tutafuteni pesa. Baada kwa chamba kusema hivyo, sasa kwamba tafuteni pesa, miwani haisafishwi na ukungu wa kinywani jamani. Wasema yeye ndo mshamba kagundua leo, wakati wenzake tushatumia hivyo kitambo sana. Huyu ndo mshamba hajui. Yani Watanzania bado wakishapata elimu kidogo tu wanajikuta wao ndo wajanja. Elizabeth Michael ni mshamba tu, ndo amejua leo, wakati sisi miaka yote tunatumiaga hiyo issue. Wanasema kwamba lakini hajasema yeye ni mjanja, amesema tutafute hela. Wanasema kwamba yeye katumia leo ndo anajikuta ni mjanja, mpumbavu tu huyu, wenzake tushatumia muda na tusemi. Yani kwa kweli Watanzania bado wako nyuma sana. Wanajiita, anaitwa Miriam Julius underscore 28, yeye anakuambia washatumia kitambo sana, kitambo sana. Unasema kwanza miwani yenyewe ninayo basi, ya nini kwanza mie miwani? Ya nini mie? Ya nini mie nivae miwani? Kwamba huyu hapa hata miwani yenyewe hana hata mpango. Of course wengi kwanza hatuvagi miwani. Tupo tu hivyo, wanaovaa miwani ni wachache sana. Unasema sawa, natafuta pesa na mimi alafu pia nitafute na miwani, maana hata miwani yenyewe sina. Nikipata miwani fresh. Mwingine anasema kwamba jamani, mbona kama vile issue ya kawaida sana, halafu unatuchukulia sisi ni maboya. Sema nikajua miwani kumbe ni mawani. Kweli huwezi safisha mawani na ukungu. Dada yetu kaandika mawani, lakini naga mawani yangu, nasikia anasema mawani yangu, mara miwani yangu, mawani yangu. Okay. Hicho ni Kiswahili, kila mmoja wanatamka kulingana na yeye alivyofundishwa au alivyosikia kwa watu. Wanasema kwamba mbona haongei, mbona hacheki, ni ukorofi huo, ndio anajua leo. Yaani leo ndo anajua yeye, wakati sisi kitambo sana. Aache ushamba na yeye. Mbona issue za kawaida sana, afu sisi tumefanya sana hizo za shule, tumenunua hivi vitu kitambo sana, lakini yeye eti ndo anakuja anatuambia hizo mambo leo. Wanasema kwamba ni miwani jamani, sio mawani. Tutumie hizo hela tuweke mwalimu tusafishe Kiswahili kwanza. Naona hapa namkosoa kweli kweli, ameakanyaga tunasema.
Kwa sababu kama akasema kwamba atafuteni hela muweze kununua dawa ya kusafishia mawani, lakini hapa anasema kwamba sio mawani ni miwani. Tumia hizo hela zako ulizonazo, tumia hizo pesa zako ulizonazo kusafisha, kutengeneza Kiswahili kwanza kinyoke vizuri. Wanasema kwamba maskini akipata kwa kweli ni shida. Sasa hiyo nayo ndio issue ya kutuambia sisi jamani, mbona issue ya kawaida sana, afu watu tumeanza kitambo sana hizi mambo. Wanasema kwamba tumeanza hizi mambo kutumia bado tuko shule ya msingi. Wewe leo hii unakuja kujua, pole sana kwa kweli. Wasema kwa hela gani alizonazo huyu naye, uhaya mwingi sana tatizo. Wahaya wanajikutaga sana, wana kila sifa, wana kila kitu, wakati ni vitu vya kawaida sana, wala hauna pesa wewe. Wasema kwa hiyo wewe leo ndo umegundua kitu ambacho gharama yake ni $1, yani shilingi 2500 ndo unatuambia sisi tununue. Yani jamani, kwa kweli nchi hii ina vitu vya ajabu sana. Wasema mpuuzi kweli wewe, kwani ni miwani au mawani? Kiswahili chenyewe haukijui, alafu unatuambia tununue, tutafute hela. Tafuta nawe pesa ununue, uache kununua mawani. Mambo ni hatari kweli kweli. Mambo ni fire, mambo ni moto. Unasema kwamba anatuchamba au ni nini? Anatuchamba au ni nini? Kwani ni miwani au mawani? Kwani ni miwani au mawani? Sijaelewa mimi, lakini hapo ni kipi hasa ambacho anakiongelea yeye, mawani au miwani? Huyo anasema kwamba ye mwenyewe ashukuru Majizo kumuhifadhi, la sivyo angedhalilika sana hapa mjini. Angekuwa ni mdangaji kama wadangaji wengine. Amshukuru sana Majizo, kamheshimisha, kamuhifadhi. Lakini asijikute sasa ni special kivile. Wasema Mama G anatufokea kwa kweli. Ye mwenyewe ashukuru Majizo tu jamani. Dada LULU anatuchamba jamani sisi. But why ukungu si asafishe tu hata na mvuke. Kwani ukungu ni kitu gani kwanza? Wasema yeye ashapata hizo pesa. Wasema kwamba ila mume wake ana aise, ana hatari kwa kweli. Mambo yale ambayo kusema Mange Kimambi kwamba mume wake ana tabia. Wasema yeye ndio kachelewa kujua maskini wa Mungu ni mshamba, afanye haya mambo perfume. Wasema tunahemea sana miwani sasa, mademu zetu hata vioo wanahemea, wanafuta alafu wanajitazama. Leo hii miwani ndio unashindwa kuihemea, aache ujinga. Wasema miwani yenyewe sasa kituko, umeshindwa kutuonyesha magari, mnatuonyesha mamiwani ambayo hata kichaa anavaa. Wasema mimi nafuta na leso navaa, alafu natembea zangu mbele, kwani shingapi? Wasema kwamba mawani kweli, ila miwani sisi tunatumia ukungu. Mawani lazima ununue hicho kifaa cha kusafishia, lakini kama ni nini? Sema lo, mbona ukungu wa kinywa tena jamani? Sio mawani ni miwani. Mfundishe kwanza kuandika Kiswahili ndo aje atuambie sisi atushauri. Unasema kwamba hapo miwani inatamani iandamane, kumshukuru ni vile tu haina uhai. Kwa kweli wewe dada wewe una mambo ya kijinga ya kitoto sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu kubwa mimi ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, lakini nakuomba kabisa wewe mwanafamilia wa Tugeza Online usisahau kulike na comments ili kujipatia taarifa zote ambazo mimi kila wakati kila siku nakuwa napita nazo kukusogezea ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. Tukutane baadaye, Imba Ja aki bless.